Na Single Mgonja hapa kwenye Ongeza Bando leo. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wanawake ambao ni wazazi, wakati mwingine wakienda mbali zaidi na kuwafundisha watoto kufeki vitu ili tu watrendi alafu wapate followers kwenye mitandao ya kijamii.
Mi nataka kutrendi.
Sawa, kwa hiyo tunajaribu kuangalia madhara yake, kwa nini tunafanya hivyo. Kwa hiyo huyu Single Mgonja tuliye naye hapa ni mwandishi nguli wa vitabu nchini Tanzania, lakini pia ni mwalimu mzuri sana wa masuala ya malezi ya watoto. Sasa kuna mawili, kuna swala la maadili aliloligusia, lakini mimi niliongeza swala la labda tujadili, kuna namna nzuri na kuna namna mbaya. Kwa mfano Yusta, kuna katoto fulani huwa anapenda sana kukaangalia, kanavaa vizuri kale katoto kwenye Instagram. Yaani katoto kanavaa vizuri mpaka nikajiuliza huyu mama light angekuwa anauza nguo za watoto kwa kumvalisha hivi mtoto wake aisee angepiga business hatari sana. Kwa hiyo inanijaribu kunitafakarisha kuangalia labda tuseme kwamba kumtumia mtoto vibaya hiyo ni mbaya. Lakini kuna namna ya kumtumia mtoto kaingiza kipato, ukashangaa akaunti ya mtoto inasoma, mtoto akajisomesha mwenyewe.
Na yule mtoto ambaye mimi namwangalia, yule mama yeye anachokifanya ni kuwafundisha wazazi wengine kwamba tuwafundishe watoto kuanza kuvaa kwa kujistiri angali wadogo, kwamba ina maana mtoto ukianza kumfundisha vile angali mdogo anavaa kwa kujistiri mpaka kukua kwake atakuwa anajistiri na atakuwa anaona kujistiri ni jambo la kawaida na sio tu kuvaa kuonyesha maungo yake.
Habari ndio hiyo. Kwa hiyo unaweza ukapata picha Singo kwamba kuna matumizi mengine yanaweza yasiwe mabaya yakawa ni mazuri.
Asante sana. Tunajifunza kwamba kila jambo linapaswa kuwa na kiasi.
Mhm.
Lakini hapa tunalozungumzia kimsingi, unaweka nini kwenye ubongo wa mtoto?
Sasa.
Okay.
Asilimia kubwa ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye mitandao ni vya feki. Kwa hiyo unapomtengeneza mtoto kufeki, unapomwandaa kuwa feki, ana tangu mtoto unamfundisha kulia bandia, unamfundisha kufanya vitu bandia, alafu tutegemee kesho huyo ndiye waziri anayekuja, tutegemee huyo ndiye mwanasheria mkuu anayekuja, tutegemee huyo ndiye rais anayekuja, alafu tudai maadili kwake, tudai maadili kwake, tudai akawashitaki watu kwa haki, wakati tangu utoto wake amefunzwa kuongopa.
My dear friend.
Tunategemea nini?
Okay.
Ni kufeki feki.
Ni afadhali ukamwacha mtoto wako akue nyuma ya kamera kuliko kumpeleka mbele ya kamera wakati ambapo hakuna kipimo cha maadili na hakuna usimamizi. Nikwambie, kuna mataifa ambayo leo tunayaangalia kama Marekani, ambayo yalianza kama sisi yakafikia hatua mbaya zaidi, lakini yamegeuka. Ukiwa Marekani leo ukafanya kitu chochote kinachovunja haki ya mtoto, wanakuja na kunyang'anya. Wanamchukua kutoka kwa mzazi feki, anaenda kulelewa na ustawi wa jamii, na unaweza usimuone tena. Wamefikia hapo. Hii ni kwa nini? Kwa sababu hakuna kiasi. Maadili tunayosema, niliishia kwenye maadili. Maadili ni lile ambalo wewe usingetamani litokee kwa mtoto wako. Kama unataka kumtengeneza mtoto awe bingwa wa uongo baadaye, kama unataka kumtengeneza mtoto ambaye hata akikwambia mama nitakuja kesho huamini kama atakuja, hata akikwambia mama huyu ndiye mchumba wangu huamini kama atakuja, ni kwamba pengine anatengeneza fake ili apate watu wanaomfuatilia kwenye akaunti yake. Basi unaweza kuyaona hayo kama ni nafasi ya kutengeneza pesa. Lakini nikukumbushe, kama ambavyo nimesema mwanzoni, swala la malezi ni swala la kiungu ambalo mzazi amekasimiwa, anafanya kazi ya kumwakilisha Mungu. Sasa huwezi kuifanya kwa kumtegemea mtoto akuzalishie pesa. Unajua hakuna hata mmoja wetu hapa ambaye aliwahi kumwandikia baba yake barua kwamba amzae.
Hamna.
Kuzaa kulikuwa ni uamuzi wako wewe. Wakati fulani ulifikiri ukaona muda umeenda, nataka nitafute mwenza, niwe na familia. Ni plani yako, ulikaa chini ukaweka plani. Lakini yule mtoto hakuwahi kufanya plani ya kuzaliwa na wewe. Na kwa kuwa hakufanya hivyo, ana haki zake za msingi. Ana haki zinazokudai wewe kuzishughulikia.
Na ni wajibu wako kufanya hivyo.
Ndio maana hata sheria inatoa adhabu ya kifungo kwa mzazi asiyewajibika. Sasa kwa kukwepa majukumu yetu, kwa kutopanga mipango yetu vizuri, tunataka huyo mtoto ambaye ana haki ya kulelewa, yeye ndiye awe kifaa cha kujilea.
Hiyo sio sawa. Sio sawa. Jukumu la kumlea mtoto wako ni la kwako wewe, kwa sababu ulilipanga wewe, hukumzaa kwa bahati mbaya. Siku zote niliwaambia mimi hakuna ajali ya mimba.
Hakuna.
Hakuna. Ajali ni kutembea barabarani ukateleza, unaendesha gari ukagongwa. Lakini wewe kuondoka mpaka ukafikia kwenye ile tendo mpaka ukabeba huyo mtoto, ulipanga.
Ni kweli.
Na mimi nilipanga tu kustarehe.
Lazima
Nilipanga kupata starehe.
ulijua kabisa kwamba ukienda California kucheza mziki, mwisho wake lazima utarudi nyumbani.
Na jasho litakutoka ukiwa unacheza muziki.
Utatoka pale. Na wakati wa kurudi, kama hicho kinguo chako ulichokivaa hakifai na kumepambazuka, lazima ukubali kuyabeba matusi barabarani.
Naam.
Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwa mpango.
Sawa sawa.
Lakini niseme bahati mbaya, wazazi hawaandaliwi. Wazazi wengine wamejikuta kwa bahati mbaya, kwa sababu pengine na wazazi wao nao walikuwa na ombwe la kimaadili, nao wamejikuta wakiwa wazazi na wote hawana maadili.
Hatari.
Sasa tufanye nini?
Tufanye nini?
Wasomaji wa vitabu vya Mungu watamkumbuka kuna mtu anaitwa Daniel akiwa kule uhamishoni kwenye wilaya ya Babeli. Kwa kuvisoma vitabu aligundua majira ya kukomesha utumwa wa Wayahudi, na akapata hayo maarifa ambayo yaliwaongoza Wayahudi kurudi kwenye nchi yao ya ahadi. So nini kifanyike? Tuanze kuyasaka maarifa. Wewe Mariam, ambaye Mungu amekupa hiyo nguvu ya kuona kwamba haya sio sawa, unapaswa uyaweke kwenye kitabu ili kuwaandaa hao wazazi wa kesho wajitambue, wapange kuwa wazazi na wajiwekee malengo ili waweze kuwalea watoto wao kwa jasho lao, sio kutegemea kwamba akampige mtoto picha amwanike mitandaoni azalishe pesa za kujilea.
Wanaokuja.
Hicho ni kikiuka hilo jukumu la kiungu alilokupa. Labda tuseme kuna wazazi wengine hawajitambui. Jukumu wewe la kumhudumia mwanao ni la kwako wewe, sio kumtumia yeye ili abebe jukumu lako. Wakati unamzaa ulipanga. Ndio maana watu wanasema unapanga uzae watoto wangapi. Kama ni wawili umepanga utawasomesha, mipango yako ya maisha iko hivyo. Na kutokupanga ni kupanga kushindwa. Kwa matokeo mengi tunayoyaona, wanatafuta kurukia gari barabarani. Yaani unatafuta hiyo fursa ya mtandao ikubebee jukumu lako wewe la kumlea mwanao. Kwa hiyo unaposema hiyo ni nafasi, sio nafasi. Ni uvivu, ni uvivu.
Tumetumia fursa.
Ni kukataa jukumu lako la kulea mwanao. Utegemee mwanao mtoto ajilee. Na hilo halijawahi kuwa msingi wa maisha.
Sinachukulia ni kipaji mtoto anacho mapema.
Hakuna.
Kama mtoto anazaliwa kanapendeza, kanavutia, kanaweza kaja kakawa ka modeling, na mtu ana duka lake
So kwa kipaji hichi.
Kupendeza maana yake nini?
pale anasema nimtumie mtoto wako kwa mavazi haya.
Kupendeza maana yake.
Jibu swali.
Kupendeza maana yake nini? Ni yupi mtoto asiyependeza?
Jamani, mbona sasa watakunitia ubaya?
Picha linaanza. Sio ubaya.
No, tujibu. Wewe umesema katoto kanapendeza.
Tunafafanua mambo.
Katoto kazuri, yani nimekazaa ni katoto ni kazuri.
Yupi asiye mzuri kinyume cha huyo?
Yupi asiyemjua?
Kana
Tunajua kazi ya Mungu ya uumbaji yote ni njema. Kila aliyezaliwa na Mungu yeye ni mzuri, ni mwema tu. We huu ubaguzi unauanzaje?
Jamani, ishakuwa haya tena.
Kuumba haujui kuumba, unataka kuumbua.
Nacheka mimi. Nataka sema mwenzangu limenikuta.
Limekukuta jambo.
Lakini tu kwamba ndo hivyo, mtoto kana kamguu kazuri, kwa hiyo atangaza viatu, biashara ya mama.
Kuna mwingine anatembea na mikono.
Kule kule tunarudi.
Kaguu ka mtoto akivaa raba, yani inatulia pale yani.
Uzuri ni nini? Nini tafsiri ya uzuri?
Na hapo mimi naona kuna mambo tofauti. Kuna hiyo ambayo unaisemea Rita kwamba labda unamtumia mtoto wako kibiashara. Yaani sasa kutumia kibiashara kuna maana mbili. Kuna hiyo ambayo umesema labda mama anauza nguo. Sasa anamchukua mtoto wake anamvalisha nguo kwa ajili ya kuzitangaza kwenye biashara, si mbaya.
Yeah.
Lakini ubaya tunaosema ni ule wa kumfanya mtoto aingie kwenye matatizo yako wewe ya kutaka kufeki maisha ili mradi upate followers wengi, upate watu wengi ambao wanakutazama, ambao inaweza ikamuaffect mtoto baadaye. Unampiga picha mtoto au unamweka video anacheza, anakata mauno pale, mtoto anaringa anakuambia. Yaani unaona kabisa huu uchezaji huu sio wa kitoto huu.
Unaona kawaida.
Yaani mtoto hatakiwi kucheza hivi hivi, sio sawa.
Mtu mzima. Mtoto anakata viuno. Hivi lini tulikuwa tunaiona ile mtoto anakata viuno?
Yaani unajua unaona video, yaani wewe mwenyewe kabisa hii sio sawa. Sasa ilikuwaje huyu mzazi mpaka akachukua hii video, akamchukua mtoto wake mpaka mwisho na bado akadiriki kuchukua hii video akaposti kwenye mtandao ili mradi sisi tuone, tucheke na tumsifie.
Alafu ile video tuliyoiona ni mtoto alikuwa amesuka kwenye saluni mojawapo kapendeza. Alafu anawakaribisha wateja waende kwenye hiyo saluni. Sasa kila alichokuwa nakifanya mtoto, jamani.
Kwanza niwaambie, mnajadili mambo ya kijinai kwa sababu sheria ya mtoto inakataza mtoto kutumika kwa kibiashara.
Naam.
Sheria inakataza kuajiri mtoto.
Sheria mwaka 2000.
Kwa hiyo huyo mwenye saluni ambaye amempiga mtoto, ameruhusu mtoto akapigwa picha akikata viuno kwenye saluni, huyo ni mtuhumiwa, alitakiwa awe gerezani.
Anavutia wateja.
Anavutia wateja, anatangaza watoto wenzio wakasuka.
Tunazungumzia mtu ambaye alipaswa awe gerezani.
We.
Yes, amekosa. Sheria inakataza kufanya hivyo.
Jamani nyie huko.
Ni kweli.
Inaonekana wazazi wengi hatujitambui, labda hatujielewi.
Ndio hilo nasema kuna anguko la maadili ambalo lilianza taratibu taratibu mpaka sasa hivi liko ICU. Yaani maadili yetu ya msingi yako ICU. Ukikuta mataasisi kama BASATA zina kazi ya kukagua miziki na kuambia wewe umecheza vibaya, umecheza uchi, tunafungia, tunafanya nini? Tunaona kabisa kwamba hizi taasisi zinabeba mzigo mzito ambao kuwastahili.
Yaani wewe kwamba mpaka BASATA wakagua wakwambia ulichofanya sio sawa, ila wewe mwenyewe umeona sawa.
Yaani wewe sio sawa. Maungo yako yako kwa wewe, mwili wa kwako wewe, utupu wa kwako wewe, lakini unasubiri BASATA ndio wakuambia hapa sio sawa.
Mimi si niliwatolea mfano sio wa yule mwigizaji wa Ghana ambaye alipiga picha za birthday na mtoto wake wa kiume yuko mtupu.
Hii tafsiri yake nini?
Yule dada.
Yeye yuko mtupu kabisa na mtoto naye kamvua mtupu. Kama alipozaliwa akashtakiwa kwenda jela.
Na aliandika yani kwamba amefanya vile ili mtoto wake aone, yani kwamba yani vile akione kama yani mtoto alikuwa ni miaka 7.
Mtoto wa miaka mingapi?
Yani ni mkubwa.
7, ni kavulana.
Sasa nikwambie, unajua matokeo yake ni nini?
Sasa huo si ukichao.
Matokeo yake ni nini?
Ni kichaa kweli.
Ndio yale yaliyowahi kutokea Sumbawanga kwamba kuna mtoto alimuoa mama yake.
Kamuua.
Kamuoa kawa mkewe.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama unamuonyesha maumbile yako, unamuonyesha maungo yako, na yeye ni mtoto wa miaka 7 anakuwa, unataka nini?
Ndio.
Eti mtoto aone jinsi mamake alivyo, aone alipotokea.
Unataka nini sasa?
Akutokee tu mama.
Na mwingine niliona karekodi video anamuelezea mtoto wake kuhusiana na tendo la ndoa jinsi linavyofanyika, na akasema anafanya vile ili kumfundisha mtoto wake asije akaona haya mambo si mageni, na akawa anashauri wazazi wanatakiwa wafike hatua ya kuwafundisha vile watoto wao ili wawe wanajua.
Hiyo
Alafu mtoto ana miaka 3, katoto ka kiume.
Sasa mtoto wa miaka 3 jamani, tendo la ndoa linahusu nini?
tatizo Mariam, ukweli ni kwamba anashindwa kujua kwamba kuna mtu akishafika miaka 18 anaweza kuamua baya na jema.
Ni kweli.
Ndio maana anaachiwa haki ya kuamua. Mtu chini ya miaka 18 kumfundisha ajue, awe na nafasi ya kuamua wakati hana uwezo wa kuamua kulingana na umri wake na akili yake, ni kutengeneza bomu la kesho.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Yaani tuna mabomu mengi ambayo tunayatengeneza, tunasubiri yalipuke na yatatulipukia tu.
Yakilipuka sijui tutaishia wapi.
Do.
Ni kweli.
Tumalize ushauri wa mwisho kwa wazazi na walezi, sisi ambao ndo tunajiita wenyewe wazazi wa kidijitali na walezi wa kidijitali, Singo
Wazazi wa kisasa.
Hataki kupitwa.
wa kisasa.
Ushauri wangu ni kwamba kila mwenye nafasi atumie hiyo haki aliyopewa na Mungu ya kiungu na maarifa alionayo kuandika vitabu ambavyo vitawafundisha wazazi jukumu lao, zitawarisisha watoto njia njema za kufanikiwa kwa njia halali. Yaani kufuata maadili, ukaenda shule vizuri, ukachagua fani, ukaenda kuifanya kwa uaminifu, ukafanikiwa. Vinginevyo watakuwa kama mabinti zetu hawa tunaowaona. Binti ndio kamaliza form 4, anasubiri kwenda form 5, lakini anazunguka duniani na wanamuziki, anapiga picha za utupu za nini na nini, alafu namtegemea nini?
Na siku hizi wamevurugikwa.
Bahati mbaya asijue kwamba huo usichana ni wa
Una mwisho.
Unapita.
kipindi tu. Ni miaka kati ya 15 na 18. Baada ya hapo ni majuto.
Ni kweli.
Ukimuona yule anayetembea na bango akitafuta mtu wa kumuoa ni kwa sababu alifanya makosa katika hiyo miaka 18, 19 hivi mpaka 20, Ambayo hasa ndio kipindi cha piki, ndio kipindi cha maamuzi, ndio kipindi cha kukutana na watu sahihi walio saizi yako. Kama ukichezea na wazee, ukichezea na wasanii wahuni mpaka ikifika miaka 33 alafu ndio unashika bango, utakuwa umechelewa. Tunapaswa kuamua kama taifa kuwa na maadili yetu, tuwe hata na vazi letu la taifa, tuwe na mfumo wetu wa kimaadili tuliouchagua. Lakini ili turithishe vizazi, kila aliyeko kwenye nafasi, kwenye fani, aitumie kuandika vitabu. Mimi kama mwanahabari nimeandika kitabu hiki ambacho kinawafundisha watu kuandika. Ni mbinu rahisi. So watu wa habari, watangazaji ni watu maarufu, watumie nafasi hiyo kama njia ya kuisaidia taifa, kuisaidia serikali kutengeneza kizazi kijacho. Kama ambavyo watu wanatamani kukusikiliza Mariam, kukusikiliza Rita, basi geuza hayo maarifa uyaweke kwenye vitabu ili wanaosoma wajifunze njia njema ambayo imehaririwa, ambacho ndicho kile tunachotaka kurithisha taifa letu.
Ndio.
Tusipofanya hivyo, Mungu atatudai kwa kile ambacho ameweka kwetu na tunakifanya kinyume.
Kweli. Si tukushukuru na tuishie hapa kwa siku ya leo. Ni tayari saa 5 saa ya pili ya Mamamia, lakini tukushukuru sana. Hicho kitabu na sisi utatuachia. Mbinu rahisi za uandishi wa vitabu kutoka kwa Singo Mgonja ambaye tuko naye hapa studio, na katuambia, katolea mfano hapa Mariam, kwa hapo ulipofika mpaka leo hujaandika kitabu.
Hujaitendea kitaaluma.
Unamkosea Mungu. Yaani unamkosea Mungu na hiyo tu alichokupa wewe.
Yani limeniingia. Limeniingia, naenda kulifanyia kazi. Asante sana Singo.
Asante.